Kwa jina naitwa Madam Happiness Mgongo, mimi ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, nayetokana na kundi la viti 15 Tanzania Bara. Binafsi mimi kama mjumbe na rafiki yake wa karibu na msaidizi wake katika majukumu, kwanza nampongeza sana. Mama anafanya kazi, mama anaupiga mwingi. Sio maneno tu. Tumeona kazi ambazo amezifanya kwa muda huu. Mama ametoka nje, kuna watu hawamuelewi. Wanasema anafanya tu ziara za kitalii. Ile ni ziara ya kitalii yenye kutuletea sisi mapato. Kwa hiyo kwa kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais, binafsi mimi kama mpambe wake namba moja, 2025 mimi na yeye. Ndiyo.
Na kwa kuwa wewe ni mpambe wake unayazungumza haya au kutokana na kile ambacho anakifanya katika nchi yetu?
Yaani ninayazungumza haya kwanza kutokana na uzuri na ubora wa kazi zake anazozifanya. Kazi zake zinaonekana. Anajieleza kutokana na kazi anazozifanya wala sio kwa maneno yake. Kwa asili mama sio mtu wa maneno, yeye ni mtu wa vitendo. Kwa hiyo kazi zake ndizo zinazomueleza yeye ni nani na zile ndizo zinazotupa kiburi hasa wanawake wa kipindi hiki na kizazi hiki. Kweli kabisa ametufutia ile mfumo dume wa kutufanya sisi kwamba hatufai kuwa viongozi. Tumepata kiongozi ambaye anatuchora kwenye jamii ya Tanzania na dunia kwa ujumla.
Na unafikiri wanawake mmejifunza nini mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi wanawake ambacho tumejifunza kikubwa kwanza ni uthubutu na ujasiri, na kwamba hakuna sababu ya sisi kukaa nyuma, kwamba kumbe tuna uwezo tena wa kuwazidi hata wanaume. Tunaposhika madaraka popote pale tunafanya vizuri. Tumejifunza, tumeona hata mawaziri aliowateua, hata viongozi wa serikali alioteua wanafanya vizuri.
Na labda kwa wanafunzi wa kike ambao wako mashuleni, vyuoni, unawaambia nini?
Ninawaomba wanafunzi walioko mashuleni na vyuoni wasifike kipindi wakakata tamaa na kujidharau kwa kuangalia jinsia yao. Waelewe kabisa kiongozi sio lazima awe wa jinsia fulani. Kiongozi ni kiongozi kwa kuzaliwa au kwa kutengenezwa, lakini kiongozi ni kiongozi awe wa kiume au wa kike. Na wachukue mfano mzuri wa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa yale anayoyafanya, amefanya zaidi, tunaweza kusema zaidi hata na wanaume wengine ambao wangeweza kusimama pamoja na yeye.
Hebu tuzungumzie kidogo hii Royal Tour aliyoifanya Mheshimiwa Rais. Kwanza unaizungumziaje filamu ya utalii?
Binafsi tu aliyoifanya mama, mimi naizungumzia kwa positive way kabisa, na impact zake zinaonekana. Ile tu wa kwanza imetutangaza. Imetangaza taifa letu la Tanzania, imetangaza utalii wetu, imetangaza vitu tulivyo navyo, imetangaza sifa nzuri ya Watanzania na imetangaza kwamba Tanzania kuna kiongozi makini mwanamke anaweza kufanya vitu vya tofauti kuliko hata na wanaume wengine waliovifanya waliotangulia.
Kuna wakati mama alisema kwamba wengine wanamfananisha na Rambo, wengine Schwarzenegger. Wewe unamfananisha kama nani?
Mimi namfananisha mama mimi na simba jike anayeweza kulinda watoto wake na kuwa makini kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa salama na hakuna adui wa kuweza kuthubutu kugusa.
Kwa anachokifanya. Na kwa wanachama wa CCM unawaambiaje?
Wanachama wenzangu wa CCM, viongozi wenzangu popote walipo, ninaomba tujenge imani kubwa kwamba nchi iko mikono salama, nchi iko mikono mwa mwanamke, mama mlezi makini anayejali na kuangalia watoto wake wamekula au hawajakula.
Na Watanzania kwa ujumla unawaambia?
Watanzania kwa ujumla ni waondolee mashaka wale waliokuwa wakiwa na mashaka kwamba mwanamke anaweza kweli kuongoza. Wafike kipindi sasa wazione kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais wangu na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, na waondoe kabisa, wafute kwenye akili zao kwamba eti mwanamke hawezi kuongoza, ila wanaume wanaweza. Wanawake tunaweza kuliko wanaume.